Oh yes, mambo vipi mtazamaji wa Tifa Television, natumai unatupata kwa uzuri kabisa popote pale ulipo. Ikiwa ni siku nyingine tena, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Tifa Television, nipende tu kukukaribisha kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa magrupu mbalimbali ili kila mmoja aweze kujipatia zile taarifa zenye ukweli na uwazi. Hii ni Tifa Television, na pale mbele ambapo tutaendelea kusonga na taarifa hizi, nitaendelea kukujuza mengi mengi mazuri zaidi ambayo yataendelea kujiri kunako sajili mbalimbali ambazo zinaendelea katika timu mbalimbali hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Nikwambie tu karibu sana, na moja ya taarifa ambayo tunazo kwa siku hii ya leo ni kikosi cha Simba kimetimiza muda wake wa wiki moja kambini nchini Misri ikijiandaa na msimu mpya wa mashindano, huku nyota wake wa kigeni Moses Phiri na Henock Inonga wakitamba kwa mziki uliopo Msimbazi. Wapinzani wakizubaa watapigwa nyingi uwanjani. Kocha Zoran Maki aliyetengeneza ratiba moja matata ambayo imewafanya mastaa waliopo kwa sasa kambini humo kuchekelea, huku wakitamba wakitoka hapo watakuwa wameiva kisawasawa. Phiri na Inonga walitua kambini siku chache baada ya wenzao 19 kutangulia. Walisema kwa nyakati tofauti na Tifa Television kuwa mambo yatakuwa freshi hivi sasa, baadaye yatakuwa ni mazuri kabisa. Phiri aliyejiunga na Simba msimu huu akitokea Zanaco ya Zambia alisema amefurahia maandalizi kuanza mapema, akiamini inatoa muda mzuri kwa wachezaji kuzoeana na wakitoka huko watakuwa moto na vile kwa asilimia kubwa, na wamekutana na wenye vipaji, uwezo na uzoefu mkubwa wa mashindano mbalimbali. Anasema uzuri wake, naamini wachezaji wengi mbali ya kutoka mapumziko, lakini walijiweka vyema, ndio maana inakuwa rahisi kwao kujifua bila tatizo. Kwa kipindi hiki cha pre-season, kama wachezaji tutafanya vizuri, maana yake tutakuwa moto na kuisaidia timu katika michuano shiriki, alisema Phiri. Mshambuliaji huyo anayesifika kwa kasi, nguvu, chenga na uwezo mkubwa na wa kufunga alieleza imani yake juu ya kikosi cha Simba na kuweka wazi watakapomaliza kambi timu itatisha zaidi. Aliendelea kusema, tuna timu nzuri, tunatumia pre-season hii kujijenga zaidi na kuzoeana sambamba na kuzielewa mbinu na mifumo ya kocha mpya. Hivyo tukirudi Tanzania tutakuwa tayari kupambana na kushinda vita vyovyote vile. Hayo maneno ya Moses Phiri akiendelea kuzungumza. Bado anaendelea kuzungumza akisema, timu yetu imejengeka zaidi msimu huu, benchi la ufundi limefanyiwa maboresho, wachezaji wapya tuliingia kwa kushirikiana na waliokuwepo msimu uliopita, naamini kwamba tutafanya vizuri. Naye Inonga aliyekuwa kikosi kilichopita na kushinda tuzo ya beki bora wa ligi kuu msimu uliopita alisema, msimu uliopita hatukuwa vibaya, lakini hatukufanya vizuri kama tulivyotarajia. Muda huu tutajiandaa ili kufanya mazuri na vizuri zaidi msimu ujao. Kila mchezaji aliumizwa na kushindwa kutoa makombe, na sasa tunaendelea na kujipanga turudi kwa kishindo na wapinzani wajipange. Hayo ni maneno ya Henock Inonga ambaye alitoka kuzungumza na Tifa Television hivi punde. Na mtazamaji wa Tifa Television, na taarifa hii niliyokuletea kwa siku hii ya leo, natumai umeweza kujifunza mengi zaidi ambayo tumekuletea kuhusiana na timu ya Simba Sports Club ambaye inajifua kwa msimu huu wa pre-season huko nchini Misri. Tifa Television imeweza kukuletea mengi zaidi, natumai umeelewa na kujifunza zaidi. Nikumbushe tu kwamba kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa magrupu mengine ili kila mmoja aweze kujipatia zile taarifa zenye ukweli na uwazi. Hii ni Tifa Television, endelea kusalia nasi.